Niwakaribishe wale mliopata neema na kibali cha kuwepo leo katika ushuhudiaji. Taanza kujitambulisha majina yako yote kwa ukamilifu na moja kwa moja utasema kile Mungu amekutendea. Usije ukataja watu vibaya wala usije ukakashifu na kuonesha baya lolote katika dini ama madhehebu ya watu wengine. Shuhuda ni kile Mungu amekutendea. Karibuni.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Junior Godfrey Berege.
Amen.
Nimekuja kumshuhudia Mungu juu ya matokeo yangu ya form 2 ambayo niliangalia jana. Haleluya.
Amen.
Baada ya kuangalia matokeo yangu ya form 2, Mungu amesaidia nimeweza kupata division 1.9. Haleluya.
Amen. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Devota Didas Kwesiga.
Amen.
Nipo hapa mbele kwa ajili ya kushuhudia.
Amen.
Nilikuja kanisani hapa mwaka jana mwezi wa 9 kuelekea mwezi wa 10.
Ndio. Mm.
Nikaanza maombi.
Mm.
Nilikuja na vyeti vyangu, nilikuwa nimemaliza diploma ya Human Resource Management.
Ndio. Mm.
Lakini niliwahi kufanya interview moja nikapata 16 kati ya 100.
Mm. Mm. Mm.
Nilipopata 16 kati ya 100 nikawa na ule moyo wa kukata tamaa kwamba sitaweza tena, yani siwezi kwenda kwenye interview, nikapita. Kwa hiyo nikaweka vyeti ndani, nikaendelea na maisha mengine.
Ndio. Mm.
Mamangu akaniambia naomba ubebe hivyo vyeti mwezi wa 9 huo tulikuwa tumefunga likizo.
Ndio. Mm.
Akaniambia naomba ubebe hivyo vyeti uje navyo huko kanisani uombewe.
Mm. Mm.
Nikaja navyo. Ikawa kila siku nikija nakaa kule nyuma, ukisema tunyooshe vitu vile kwa kuombewa na vinyoosha vyeti.
Amen. Ndio. Mm. Mm.
Nikawa nimeapply sehemu tatu kuomba kwa ajili ya kazi ya utendaji.
Mm. Ndio.
Mungu ni mwema, zile sehemu tatu zote niliitwa kwenye interview.
Ndio. Ndio. Shangilie Bwana kwa hatua hiyo kwanza.
Nilipoitwa kwenye interview, interview ya kwanza ilikuwa Handeni, nikaenda kufanya interview.
Mm. Ndio. Mm.
Mungu ni mwema, katika wale watu tulikuwa tu 3,000 na katika wale watu 3,000 nikawa nimepita kwenye interview ya kwanza.
3,000 na. Ndio.
Nikachaguliwa kwenda kwenye interview ya pili, na hiyo interview ya pili nilipofanya nikapita, nikawa nimechaguliwa kuwa mtendaji wa mtaa wa kwa Kivesa Handeni.
Mm. Ndio. Amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu.
Kabla matokeo ya Handeni hayajatoka kwamba nimechaguliwa ile ya pili, nilienda kujaribu Muheza.
Mhm. Ndio. Ndio.
Muheza matokeo yakatoka ile ya kwanza, nikawa mtu wa kwanza katika watu wote tulioenda kufanya interview.
Amen.
Lakini ule muda natoka kwenye ile interview ya kwanza ndo message ikatoka kwamba mimi nimechaguliwa kuwa mtendaji wa mtaa Handeni, mtaa wa Kivesa.
Kule Handeni.
Kwa hiyo sikuendelea tena na interview ya Muheza.
Mm.
Nikaenda moja kwa moja kuripoti Handeni.
Ndio.
Wakati huo naenda kuripoti Handeni, nilikuwa mwaka wa pili naingia mwaka wa tatu degree ya Human Resource Management.
Mm. Amen. Amen. Ndio.
Nikaenda kuomba ruhusa niwe naenda kusoma au kufanya mitihani katika kile chuo nilichokuwa nasoma.
Mm.
Nilikuwa nasoma Singida.
Mm.
Mungu ni mwema, nilikubaliwa. Ila mwanzo nilikataliwa.
Mm. Mm.
Nilipokataliwa nilikuja kwa mchungaji hapo akaniombea, nikarudi wakakubali kwamba nitakuwa naenda kufanya mitihani tu.
Amen. Mm. Amen. Mshangilie Bwana Yesu.
Mtihani wa kwanza nilienda kufanya, kiukweli sikusoma.
Mm.
Yaani kama nikusoma nilikuwa nasoma tu vile ninavyorushwa kwenye simu nasoma.
Ndio. Mm.
Ila Mungu ni mwema nikapata GPA ya 4.1.
Mshangilie Bwana hata kama hujui GPA ya 4.1. Endelea.
Nikaendelea nikiwa nakuja huku naombewa na mchungaji na mimi mwenyewe naomba, nikaendelea kusoma.
Amen. Amen.
Mwisho wa siku nimemaliza kusoma na GPA ya 4.2, second class ya upper second.
Mm. Mm. Safi. Safi. Mshangilie Bwana hivyo hivyo tu. Ni vizuri yani, manake ni mambo ya ushindi.
Namshukuru Mungu sana, nawashukuru na wachungaji wangu wote wawili.
Amen. Tukufu kwa Bwana.
Mmepambana na mimi, nimepata kazi na bado nimepata GPA nzuri, na nina imani nitapandishwa daraja kutokana na hiyo GPA.
Amen. Safi. Upgrade. Safi na utaupgrade kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama una amani punga mkono juu.
Amen. Amen.
Jamani, ninarudia kusema, hata Jumapili nilisema ambao tunakuja JVM, jamani hamjaja hapa kwa hasara.
Amen.
Hapa mahali pana kitu kikubwa sana. We ng'ang'ana tu.
Amen. Amen.
Ng'ang'ana tu.
Amen.
Kwa majina naitwa Madam Holness Mbando.
Mm.
Napenda kumshuhudia Mungu wa JVM.
Amen.
Jana nilikuja hapa kwenye maombi mida ya saa 3, nilipigiwa simu na mamangu mzazi, akasema yuko hospitali, kuna mtoto wake, mtoto wa kaka yake anaumwa na uchungu.
Amen.
Nikampa baba askofu simu, akaomba kwenye simu.
Amen.
Nilivyoomba kwenye simu, kule mambo yakaenda vizuri.
Mshangilie Bwana Yesu.
Lakini sasa pale leba kulikuwa na wajawazito kama wanne sikosei, kitu kama hicho.
Ndio.
Wakanipigia simu saa 7:24 usiku, wakiwa wanadai wanaomba maombi baada ya kumwona mwenzao ameshafanya nini, ameshafanikiwa.
Ndio. Amejifungua.
Wao sasa mambo yameshapamba moto, lakini ndio hivyo tena. Ikabidi sasa mimi nivae utumishi husika.
Amen. Amen. Hebu tumpigie makofi.
Nikaomba ule usiku, nilikuwa navunja, kuna madhabahu zilikuwa zinaonekana ziko pale ndani pale leba.
Safi. Amen.
Nikaomba nikamaliza. Baada ya kama nusu saa hivi, wale wajawazito kama wawili pale pale wakapata deliverance, wakajifungua salama.
Mshangilie Bwana Yesu. Safi.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, namshukuru Mungu sana.
Amen.
Na kingine, wamekuja na kidogo, wana sadaka yao ambao walimtuma mama.
Amen.
Ingalau kuna mmoja kati ya wale wanne aliambiwa na mtoto ni mkubwa sana tumboni, ana kilo 5. Kwa hiyo imebidi wamuingize theater. Alikuwa na roho ya hofu, nilimwombea, roho ya hofu ile ikafanya nini? Ikaisha.
Amen.
Ameingizwa theater, amefanyiwa operation, ametoka salama. Kwa hiyo nina sadaka yao kidogo nimekuja nayo madhabahuni, nataka nikabidhi.
Amen. Amen. Amina, asante.
Asante.
Basi tunapomshukuru Mungu tutaombea na sadaka hiyo na utaiwakilisha. Tujipange hapo, tuitazame madhabahu, wana wa Mungu. Tumeshuhudia vema vizuri, na tuweke ulinzi kwa yale Mungu ameyafanya. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako mema na ya ajabu na ukuu wako ambao umeufanya kwa watoto wako. Kila mmoja kwa kadiri ya engo ambayo alikuita ameona ukitenda. Asante kwa wale ambao umewavusha katika kidato kile cha pili kwa viwango vya kiushindi ulio mkubwa, maana si tu kuvuka, lakini viwango vya heshima, viwango vya hadhi. Asante kwa ajili ya hayo ambayo umeyafanya. Asante kwa wale ambao umewapa kazi na huku wakiwa wanasoma ukawa umewainua, umewasaidia wakafanikiwa pia kufaulu kwa viwango vikubwa, na sasa wanahitaji ku upgrade kwa habari ya hatua zao, kwa habari ya ngazi za kikazi. Saidie Bwana, maadamu umefanya mwanzo, hata sasa tunakuamini ya kwamba itakuwa jepesi na rahisi kwako maadamu wamekuhusisha wewe. Asante kwa ajili ya utumishi ambao umewatumia. Tunaona kazi yako ya kwamba ina watu umewatumia Bwana, wale watu ambao hatuwaoni hapa madhabahuni kusema kwamba ni makuhani, lakini waliposimama kwenye zamu wakakuamini wewe, maadamu waliona ya kwamba watu wanakuitia wewe kwa njia ya wao, na wao wakasimama kiuaminifu. Leo hii kuna matunda yametendeka kwa habari ya wale wajawazito waliokuwa kwenye kusubiri kujifungua. Tunakushukuru Bwana kwa yote umefanya na kwa yote umetenda. Ni wewe, hatugusi utukufu wako Bwana. Sifa na tukuzo ni za kwako. Ni katika jina la Yesu, yale yote ambayo yamefanyika ninaweka kwenye mikono salama ya kwako Mungu. Ninaomba na kushukuru, amen. Amina. Mungu atubariki sana jamani, wana wa Mungu. Tunaweza kurejea tu kwa amani. Asanteni. Karibu sana tena Madamu Holiness Ludovick Mbando kwa ajili ya